Ila dogo, hakikisha mama anakula chakula.
Tuanzie katika tukio ambalo limeweza kutokea kwa mama yake na Vevo ambapo ameweza kupata ajali na baada ya kupata ajali ameweza kupelekwa hospitali. Lakini kuna maswali ambayo tuko nayo na lakini inaonekana mama yake na Vevo yuko na huzuni mkubwa ambapo haelewi Vevo yuko wapi mpaka sasa kwa sababu amejitahidi nyumbani hajaonekana, lakini hakuna hata simu ambayo imeweza kuita labda kwamba yuko maeneo gani. Lakini ni swali ambalo ni kubwa sana kwa upande wake na maswali na maumivu kama mama anapata maumivu makubwa kwa sababu mwanaye hamuoni na hajui wapi alipoelekea. Lakini maswali ni kwamba tunaendelea kujiuliza kuhusiana na rafiki yake na Vevo ambaye ameweza kufika hospitali kumuona mama yake na Vevo, lakini mpango wake ni upi na nani msababishaji wa ajali ya mama yake na Vevo na ana mpango gani? Na tumeweza kuona ameweza kuleta chakula kwa ajili ya kumpatia mama yake na Vevo na amemshawishi sana pale kijana ili aweze kumpatia chakula aweze kula. Na sijajua kama tunavyojua huyu bwana wa mipango, sijajua sasa hivi amekuja na mpango gani, lakini ni maswali mengi ambayo tunajaribu kujiuliza ni nini ambacho kitatokea baada ya mama yake na Vevo kula chakula hicho, lakini nini kitamtokea na kumkuta, kwa sababu tunavyojua huyu bwana ni mtu wa mipango mingi na ana plani nyingi ambazo huwa amefanya na vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya katika episodi hii. Tumeweza kuona kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia hii ya The Big Boss, ambapo tumeona vitu vingi ambavyo ameweza kufanya huyu mwamba na matukio makubwa sana humu ndani. Sasa sijajua mpaka sasa na mpango gani, lakini ngoja tuone. Endelea kubaki na sisi katika channel yetu pendwa hii, lakini kama bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa, gusa alama notification hapo, subscribe, lakini pia usisahau like na kuacha comment yako, tuambie nini ambacho atakifanya huyu mwamba, nini ambacho atakifanya. Lakini tunaona Vevo kwa upande wake anazidi kupambana huko Ulaya kuona kwamba anaweza kuokoa uhai wake, na mpaka sasa bado jitihada zake bado zinazidi kugonga mwamba katika kanisa hilo ambalo analitafuta, kanisa lao ambalo lililoko hapo Ulaya. Lakini amejitahidi kwa namna ambavyo anavyoweza, na hatua ya mwisho anaamua kumpigia rafiki yake kumwambia, bwana, wewe ndio ulinielekeza na mara nyingi ulikuwa ukinishirikisha na kunihamasisha kwamba nije huku nitapata utatuzi wa changamoto yangu. Lakini hatua ya mwishoni amejaribu kupiga simu kumpigia rafiki yake, lakini amemtolea nje na kumjibu shiti kwamba kuanzia leo asimpigie. Lakini tunaona kwamba hata rafiki yake sio kwamba anapenda kumjibu hivyo, lakini ni kwa sababu hata yeye anatetea uhai wake baada ya kupigwa biti na mkuu wao wa chama kwamba hatakiwi kumsaidia Vevo. Sasa maswali ni mengi, tunajaribu kujiuliza ni nini ambacho kitatokea kwa upande wa Vevo. Atafanikiwa kuchomoka katika mtego? Kwa sababu mpaka sasa inavyoonekana ni kwamba bado hajaweza kupafahamu. Ameweza kufika Ulaya lakini hajapata utatuzi kwamba ni wapi ataweza kupata au wakuu wa chama walioko Ulaya wako maeneo gani na hilo kanisa liko maeneo gani. Ni swali ambalo kila mmoja anajaribu kutafakari na kujiuliza, je, Vevo atafanikiwa kupata hilo kanisa na kuweza kutatua changamoto yake na kuweza kupunguziwa masharti, kwa sababu inaonekana masharti ambayo aliopewa kwa upande huu yamekuwa ni makubwa kwa upande wake na yamemshinda, hawezi. Lakini anajaribu kutatua kuona kwamba anaweza akapata masharti ambayo anaweza kuyamudu. Sasa tuendelee kufuatilia series hii au tamthilia hii bomba ya The Big Boss ambayo this time tunaona mambo yanazidi kupamba moto, yani kila siku katika kila episode ambayo inayokuja inakuja na vitu vipya, lakini tunaona kwamba kila mmoja anajaribu kujiuliza nini ambacho kitatokea. Hebu tuandikie katika comment yako nini ambacho unatamani kukiona. Unatamani kuona Vevo akifanikiwa kuliona hilo kanisa ambalo analitafuta na akijaribu kulipulizia huko na kule hakuweza kupata msaada wote. Mpaka sasa tumeweza kuona hakuna msaada aliweza kupata, lakini upande wa Tony tumeweza kuona pia anaendelea kuenjoy na kula bata kama kawaida yake, lakini tunaona upande wake wa familia yake migogoro na mambo ya hapa na pale, kama tunaweza kuona uswahilini vitu vingi ambavyo vinazidi kutokea, lakini tunaona kwamba mwamba yeye katika misiba hafiki hata siku moja, na misiba mingi inatokea nyumbani kwao, anatuma pesa tu lakini hafiki. Lakini mama mdogo anajaribu kutafakari na kujiuliza kwa nini Tony hafiki katika misiba, lakini ye mwamba yupo na yuko ndani ya jiji la Dar na anaendelea kuenjoy kama kawaida yake. Sasa ni vitu ambavyo vimetokea kuwaumiza na kujaribu kujiuliza wasipate majibu yoyote, lakini tunaendelea kuangalia humu ndani katika episodi hii tunaona vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea, lakini mpaka sasa kila mmoja na maswali na kujiuliza episode inayofuata 25 itakuja na kitu gani, nini ambacho kitatokea.
Kwa upande wa Vevo, lakini pia tumeweza kuona jamaa yetu ambaye kwa muda mrefu mke wake alikuwa na simanzi na majonzi, Matula, ambaye aliweza kumwoa mke wake, lakini hata siku moja hakuwahi kufanya naye tendo la ndoa. Lakini tumeona amejaribu kuonesha ishara fulani kumtamani mke wake, na hatua za mwishoni kama kuna kitu fulani anataka kufanya, lakini sijajua nini ambacho anataka kufanya. Lakini wewe tuambie katika komenti yako, je, Matula anataka kufanya nini na atafanya kweli au nini ambacho kitatokea? Sijui, lakini endelea kubaki na sisi na majibu utaendelea kuyapata hapa. Huko na mchambuzi wako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kuvutiwa navyo na kuvipenda katika episodi hii ya 24 ambayo tumeweza kuona vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea, lakini tunajaribu kuangalia nini ambacho hujakipenda katika episodi hii ambayo tumeweza kuichambua katika siku ya leo. Hebu tuambie na nini ambacho natamani kukiona kikitokea katika episodi inayofuata ya 25, 26, ambapo kuna vitu vingi ambavyo vitakwenda kutokea sasa, mambo makubwa yanakwenda kutokea katika upande wa Matula, lakini kwa upande wa Vevo ambaye ameenda kupambania uhai wake katika nchi hiyo ya Ulaya, ambapo kuona kama anaweza kaokoka kapona. Lakini swali ni kwamba je, upande wa Tony vipi? Kwa upande wake atafanikiwa kumaliza familia yake yote au nini ambacho kitatokea? Kwa sababu Tony naye ameonekana kuwa na mtu ambaye sio kuwa na huruma kwa sababu ya pesa. Kuna pesa ambavyo namna ambavyo inaweza kumtengeneza mtu kutokana kwele, of course alikuwa na changamoto nyingi hivi na vile, lakini vitu ambavyo mpaka sasa tuelewe nini ambacho kitatokea. Lakini kwa upande wa mchungaji vipi? Lakini inaonekana mchungaji kuna kitu ambacho mpaka sasa ameshaanza kuhisi kwa upande wa mke wake na kuwa na hofu naye, kwa sababu ameanza kuwa na mashaka naye, kwa sababu mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye wa kushtuka shtuka na namna ambavyo alivyopokea taarifa ile, kwa sababu kwa namna ambavyo alikuwa anamtafuta Vevo, lakini baada ya hapo mchungaji akawa ametokea ghafla na kumuita, vipi, mbona uko busy na sumbuka na simu, changamoto ni nini? Lakini baadaye akamwambia kwamba najaribu kutafuta hapa, naona mtandao kama hamna hivyo. Kwa hiyo tunaona mwanamke huyu ambavyo ni mke wa mchungaji, lakini anaonekana kuwa ni muongo muongo na kuwa na makona kona mengi ambayo yaliyopo hapa katikati. Lakini mchungaji tunaona kama kuna namna fulani ambavyo amemshtukia mke wake, lakini bado ameendelea kutulia, hajasema chochote mpaka sasa. Lakini tuendelee kuona itakuwaje mwisho wa mama mchungaji ambaye ameonekana kuwa ni muongo muongo kwa mara kadhaa, ambapo amejaribu kumdanganya mara kadhaa mchungaji. Nini ambacho kitatokea? Na je, wewe kama ni mke wako anafanya vitu vya namna hii utafanya nini? Nisio na mengi, lakini cha msingi endelea kubaki na sisi na tusubiri katika episodi inayofuata, episodi ya 25 hivi karibuni inakwenda kutoka. Asante kwa kuangalia.